Hiyo api kumtafuta huyu mwite Emily Kelvin, piga juu kwa juu, jaribu kichwa, nakataa sana mchezaji wa Riverside FC. Mchezo ni wa nipe nikupe, kipindi cha kwanza mchezo
Wakati ule ule mwenzangu Juma, tunasema kwamba ukiwa na mwanamke basi usiwe mwanaume wa kuinua mkono na kumpiga.
na Mulongo mabao 1-0 ama goli 1 kwa ufe. Bulanda Queens walikong'ota kikosi cha Warriors kutoka Mulongo goli 1-0 na wakafuzu kuingia katika fainali. Asante zaidi. Takuwa kueleza mengine, takuwa na chanja kikosi cha wana Riverside. Piga patake Karango Viona sema laiti hili nilikuwa nimeliona.
Kwa muona vizuri tu, alienda juu akaupata mpira vizuri, lakini ukamponyoka kidogo tu, ikakuwa ndani.
Haya, takuwa na chanja sasa. Mchezaji huyu wa Bulanda
Kona
huyu
ndani,
ndani.
ndani.
Nilimtazama Kebe nikasema hapa kidogo moyo wangu unanipatia wasiwasi. Anaitwa Mkebe, beki huyu wa kikosi cha Bulanda Queens.
Lakini mwenzangu Juma, kabla sijasahau, ulisema kwamba baada ya penalti ya kwanza ukatoa ubashiri wako,
Nilimtazama vipi mwenzangu, ikanipatia kiwewe, lakini amenipatia raha zaidi.
hapo umeruka.
Unajua, nilikuwa namweleza mwenzangu hapa, ni raha sana kuwa kocha wa kikosi cha wanadada.
Kwa sababu gani?
Kama wewe ni mwanaume na wewe ni kocha wa timu ya akina dada, yani ni raha zaidi. Kila wakishinda wanakupea hug.
Ah, wewe kwenda huko wewe. Bila shaka tutulivu.